This is not my show. This ni show ya watu. Si ati question mbaya.
Aha.
Aha, so kindly ask Mulamwah if he's still practicing nursing, though mimi hawezi nidunga shindano kwa sababu naweza rusha kama darts.
Si utadedi ukikataa shindano na dedi. Tukifika huko kuna ethics za huko za hospitali.
Oh, you still are practicing?
No, not at the moment. I'm saying that when you are in that space, there is the way you carry yourself while doing procedures, while attending to patients.
Oh, okay. Okay.
Si kama ule Mulamwah wa Instagram ama TikTok, hapana.
Right.
Ule ni Mlash mwingine, but vile nilimaliza internship sikurudi tena.
Ilishianga hiyo story.
Niliingia tu kwa usanii hivyo, nikajikuta kwa ma TV, sijarudi bado bedside, but you never know, in the near future maybe.
Just how lucrative is this usanii thing? Because it looks like people are very comfortable living their kawaida lives. People are very comfortable. Ni kama ile utaacha mama na baba, utaenda hivi. Like literally, and they do not look back.
Unajua usanii is a very difficult course to pursue.
You know?
Like wote tumekaa hapa, kila mtu amefanya 15, miaka 10 na kitu.
Okay.
Unaona, hakuna course ya miaka 10 na kitu hii Kenya.
Yeah.
That means when you graduate in that one, then you should be earning more than any other person who has gone to any other school.
That makes.
Yes, and I can tell you usanii pays.
Oh, it does, yeah?
Unaweza fanya kazi ya 1 hour ulipwe pesa ya mtu ya mwaka mzima. You get it? Na huyo mtu si ati ni mtu tu anafanya kazi poa. Upewe tu do yake tu ndio hii. Kuja uentertain president hapa kuna 800 yako, chukua. And you take it in 2 hours. But you have worked for 11 years to get to that position. So it's very lucrative. There are some jobs that just find you in the house. You are seated and a client says, "Yo, niekee hii post hapo hivyo, niko na 80." Naambia sawa, wewe weka hiyo kwa simu. So hii 80 kuna mtu pale nje ataichapia kazi mbaya sana. So it's very lucrative and ni business hauzi chochote.
Miezi mbili, tatu, nne. Right.
Even your time, you are not even spending much of your time doing it. Like literally you are earning, let's say, for free. Because there is no commodity, hakuna marago ulipanda ukavuna unauza. Unauza tu maneno zenye
It gives you power, freedom, and that financial, yeah.
a lot of it. Yes. Yeah, so it's lucrative. Utapata wase wengi wameacha job zao, businesses, wame focus na art. Ama kama wako na hizo business na wanafanya job zao, art is the main thing. Yeah, but it takes time to get to such levels.
To get there.
Yeah.
Pia tukubali sio ya kila mtu. Hata kama tunasema social media ati sasa the space is open for everybody.
Ni ya kila mtu kwa sababu saizi imagine there is a, unapata mpaka kuna kampuni zimekosa wasee because wote wameisha.
Is it so?
So if you are out there and you work hard, utapata hizi kampuni. Sisi hupigiwa mpaka na wasee wenye wamebook, wamekwambia ukimalizana na huyo niambie ukuje hapa because there is no other person to do that.
Right.
So if you can work hard, plan yourself well, then opportunities bado ni mingi. The cake is still too big.
Wewe unafanya hii story na mama.
Yeah.
We were just talking about how difficult it might be for the girl child.
Yeah.
Does she sit you down sometimes kukuambia story, maybe zile siku before hata tukutane, hiyo hustle haikuwa rahisi hivyo kufika hapa and all that, thanks ume come through, umeni boost, ama wewe pia umwambie thanks ume come through, ume boost numbers na vitu kaa hizo?
So kuboostiana ni kitu cha maana. I usually say that if you are in a position to uplift someone, then you should do that because unaweza kuwa una date partner wako, kuna kitu anafanya hapa and you're like, ah, ukiingia hapa unaweza make yourself better. Of course not coercion, you talk through it. Unaget? So unamwambia, is it something first of all you would like to do? Akisema yes, naambia let's try. Tunafanya tu vitu zetu, si tunajiwatch kwa TV, not posting, not doing anything. Then once you are cool, you say now, is it okay that you try it elsewhere? And then unapata ameifanya vizuri, amepata endorsement zake apart from zako, kuna zake, kuna zako, then kuna zenu wote as a family, because some things you do them as family. Na unapata anajichange yeye mwenyewe, anachange familia yako na anachange pia familia yake. So if you are in a position to help someone, in this case your partner, to be something, then I believe you can use the power to do that. Because if you can market for a company and it believes you, then it means you can also market your own stuff.
But tunakubaliana ya kwamba the ground is probably much more kind to the guy than it is to the girl.
No. I'll actually differ because I find it for the ladies it's quite easy than for the guys.
Is it?
As long as you plan yourself well, then you maintain your ethics well, the way you carry yourself. Because ni rahisi sana watu wakuchukulia hivi hivi. But if you stand firm like the strong ladies out there, like you guys here, then mtu akikuangalia hivi anakuona na respect yako na anakuwa accord the same amount of respect atapatia A male artist. So mimi, sasa sisi ndo wenyewe.
Ushatroliwa online vizuri tu. Eh.
Hadi akachoma shati.
Kutroliwa.
Tulikuwa tuna trend juu
Ametroliwa proper.
Akachoma shati.
ya BBI, like BBI is going on and Mulamwah is trending number one.
Ehe.
So we have had a better share of the same, and you should know how to convert that into something positive.
Ehe.
Tulikuwa tuna trend, tunabadilishana na Azziad. Azziad hapa, mimi hapa, kesho.
Don't you think ya Azziad ilikuwa more radical than yako? Yeah, imekuwa radical bwana. Hey, hata kama ni mimi. But that one,
Like
Ukicompare the bullying
ukicompare,
a bullying,
between wewe na Azziad.
honestly, ati sasa unasoma zako, alafu unasoma za Azziad.
Si tumekapitia sana.
Hey.
Even before Azziad even came to the picture, we started long time ago, and ni kitu yenye ni rite of passage for any artist.
Yeah.
For you to make it big, lazima utapita kwa hizi mikono za Twitter, utapita kwa hizi mikono za Facebook, watakupanguza vizuri. Na ukitingika, utashtukia umefanya nini? Umebaki nyuma. Because I'm like, mbona ulie ati umetroliwa? And this person when kulia paka tu utalia.
Hujawahi lia, let us agree that kuna stages. Kwamba
Lazima. Mi mpaka nilichoma shati kabisa, nikasema, ni kama hii kitu inaniletea shida yote, then let it
Ndio kuharden.
Wacha ikae.
be. But ikafika mahali God akakam through, so hiyo machozi unapanguza na noti.
Akothee ndio alimwanua.
Right.
Una get? So you're like, mtu amekutusi kwa post yenye umelipwa 200K, you're like, huyu mtu angejua tu hii kitu nimepewa do ngapi, angenyamaza.
Hata angenyamaza.
Hata angekuwa ananiuliza how can I be like you. So you have to grow the thick skin. You have to know how to turn that hate into something positive. We chukua tu hiyo energy, i-convert back, iingize ndani yako, then give it out as something positive, because there are children who look up to you. Kuna watu wanataka kukua kama wewe. So ukigive in unaangusha hiyo rende yote manze, because of one simple comment or two.
Right.
Yeah.
Beautiful. Gathoni, is there a time you've been somewhere, in your lowest perhaps of moments, and that was related to what it is that you do in the arts industry?
Yeah.
Ama wewe umekuwa safe tu, umechezanga safe safe hivi?
Siwezi sema nimecheza safe. I think mi niliingia tu na kifua.
Okay.
I truly knew exactly what I wanted. And when I remember when I just discovered Twitter and I started influencing on Twitter, and I knew I wanted to take a break from screen to just discover the internet properly and the workings of the internet and social media. And I remember some of the conversations I used to have on Twitter were so radical and people would get so angry. But I didn't care. I knew exactly what I was doing.